And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Chill out for my man, Deo Gratius.
Upumqombothi.
I work hard every day to make my beer.
Umqombothi.
Wake up early every morning to please my people with African beer.
Well, the biggest problem with this generation leo ni watu wanachukulia poa. Bro, usichukulie poa. Mambo hayakuwa hivyo ilivyo sasa hivi. Unapiga tu picha kwenye iPhone, una post. But let me tell you something. Mambo hayakuwa hivyo yalivyo sasa hivi. Usichukulie poa. Sasa unawasha TV, unazima, una rewind, una forward, una play, sijui nini. Hamna mtu anakuambia kitu. Bro, watu hawaelewi. Zamani swala la kuwasha TV ilikuwa ni swala nyeti. Huendi wewe, unamtuma mshenga mdogo wako wa mwisho. Babu, babu, eti babu, njoo, njoo. Eti babu, eti nikikutuma kwa baba si utaenda? Sasa nenda kwa baba kaambie baba, naomba uniwashie video. Nataka niangalie mkanda wa ngumi, sijaangalia siku nyingi, mkanda wa Van Damme kichipupute. Unamjaza, unampaka wapi? Kumbe mshenga mwenyewe anaogopa wakwe. Oh, mimi siendi. Baba atanchapa. Akuchapi. Eti Janet, Janet njoo. Eti baba atamchapa babu. Sasa sikia, sikia, ukienda kwa baba akikubali tunaangalia mkanda wa ngumi, ukisha tunaangalia katuni. Mshenga huyo. Mshenga akipotelea ndani, watu wanakuwa excited and scared at the same time. Kaingia. Anatoka mdingi huko na taulo. Yeah! Pumbavu. Nani kamtuma mtoto aje kuwasha video? Unaruka mpaka unajikana wewe mwenyewe. Mimi sio mimi. Mimi nilikuwa tu nimekaa pale, yeye mwenyewe ndo akaja akaanza kusema oh, sijui video. Mimi nikamwambia haya, lakini mimi sijamwambia kitu. Labda Janet. Unamtaja mdogo wako wa kike, si unajua mshia mzee hawezi kumpiga. Shida ni moja, hakuna watu waliokuwa wanajua kuruka futi 800 kama wadogo wa kike. Ha, jamani. Mimi nimemtuma babu, mimi nimemtuma babu aende kamwombe baba aashe video mimi. Kazi kunisingizia tu. Ulivyomuita nilikuwepo. Ulivyomwambia nilikuwepo, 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 nilikuwepo. Muongo tu baba. Mimi kwanza nilikuwa hata sijazaliwa bado. Yani si. Moto unawaka, mshenga umeharibu wapi? Babu. Cho. Uko umeenda kumwambia nini baba? Ha? Mimi mwambia baba kama ulivyosema wewe. Mimi baba nimwambia baba, kaka kanituma akasema uwashe video. Moto unawaka. Bro, usichukulie poa. TV iko nyumbani. Iko hapo nyumbani lakini hamwangalii. Kazi ya TV ilikuwa ni nini? Kupamba sebule.
Inafungiwa kwenye kabati. TV iko tu ukutani sasa hivi, inafungiwa kwenye kabati. Baba akitoka kazini anaipima homa. Nani kawasha TV mchana? Nani kawasha TV mchana? Pumbavu zenu nyi watoto. Nani kawasha TV mchana? Wana hao kesho tunaangalia, tukizima tunaipepea. Shida. Na siku ikitokea mkaangalia TV bado mnaangalia chini ya sheria kali za mama mwenye nyumba. He, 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 he. Nani kasema mkae kwenye makochi yangu? Hizo foronya si nimefua juzi tu. Juzi tu, juzi tu mbwa nyewe mmeshazipaka matope. Pumbavu. Kalisheni matope yenu chini pumbavu. Ona huyu, ona huyu, ona, ona. Hii miguu ulikuwa unachimba makaburi au? Yaani nyinyi watoto. Ha! Pu. Tena msiegamie hata makochi yangu. Zamani watoto walikuwa kukuta wanaangalia TV, hawana tofauti na mateka wa kivita. Hamna huru. Alafu sasa sheria hizi za mama ni sheria basi. Hamna fitina. Mama anapiga tu fitina ili mzime video. Toka kazini na pocha unakuta pale unaangalia video. Ha? Tafuta tu sababu hii video. Unaangalia video. Nguo zako za shule umefua? Ndiyo mama. Unaangalia video. Kitanda chako nikienda huko ndani nitakuta umetandika. Ndiyo. Unaangalia video, maua yangu mimi hapa nyumbani huko nje umeshanyeshea. Ndiyo. Aha. Umeoga. Ah. Hapo kila mtu alikuwa anakamatika. Ah ah. Nganga. Unaangalia video hujaoga. Unajua madhara ya kuangalia video ukiwa hujaoga? Unajua madhara ya huu mwanga wa video kwenye ngozi chafu mbwa wewe? Au uko hapo tu unakodoa macho. Unataka kuja kuletea kansa za ajabu ziue kila mtu huku ndani. Bafuni sasa dakika hii mbwa wewe, tena uoge utakate. Pumbavu. Naangalia angalia tu video. Mnafikiri hizi video zilikuja hapa? Tulioga. Moto! And all in once. Wa bro, hata unachukulia poa. Usichukulie poa. Only once katika miezi ndo unajikuta umekaa unaangalia TV, wameweka mkanda unaopenda, Van Damme Chipupute. Na baada ya mateso yote hayo mko unaangalia, lazima tu kuna mbwa atajifanya lufufu hapo, ataruka hapo. Ah, si uache, si tutaona. Kama najua niseme. Ah, Van Damme naye anamtunuku anaruka. Si nilikwambia ataruka. Singi, singi, kofi. Kofi, mshenga yuko nyuma. Ah, mnapigana, nasema kwa baba. Ba! Wewe naye nini? Mwenzako kwa unapigana. Tokea mshua huko. Je, pumbavu. Keleza nini hapa? Ah, mimi niko tu kaya akawa naongea, mimi nikamwambia baba hapendi watu wakiongea. Mungu mimi mwenyewe mbona kanipiga makofi mimi hapa simuulize. Ah, kama mnashindwa kukaa mahali pamoja mkaangalia TV, zima ite kwenda nje. Ah, anabaki mshenga. Mshenga yeye anajiamini kwamba mimi si ndo nimeisaidia polisi. Toboa movie bado. Shora mpena we pumbavu. Fuata kaka zako. Peace and quiet. Ndio unagundua hawa wazee hawana muda na haki. All they want is quiet.
Na baada ya kuzingua siku hiyo TV ikazimwa. Bro, mpaka mje muangalie tena, inabidi msali sala ya kuomba watakatifu wote wawaombee TV washwe tena. Sala ya kuombea kuwasha video. Tuombe. Mtakatifu Babu mdogo wetu wa mwisho, utuombe. Rodasia dada wa kazi, mtetezi wetu tusipotandika vitanda, utuombe. Shangazi wa Korogwe, Mama Subira jirani yetu mpenda watoto, Ambaluti. Thank you very much, ladies and gentlemen. My name is Deo Gratius.
Give it up for